Salimia katika jina la Yesu. Ndugu yangu mpendwa ambaye uko katika viwanja hivi, leo Mungu ametupa neema. Hebu nikuletee maneno ya Mungu kwa haraka, kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 33. Nitazungumza ujumbe wenye kichwa kinachosema ya kwamba shida ni mwanaume, lakini majibu ni mwanaume. Haleluya!
Amen.
Naomba msomaji wangu usome hapo haraka.
Kitabu cha Luka sura ile ni ya kwanza mstari wa 30 hadi 33. Imeandikwa hivi: Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. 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 Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu.
Utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu.
Huyu atakuwa mkuu,
Huyu atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Hapo ndipo ninapopapenda. Biblia inasema ya kwamba ufalme wake hautakuwa na mwisho. Haleluya!
Amen.
Maneno ya Mungu tumeona yamezungumza. Kuna habari zinazozungumzwa pale, zinazungumzwa juu ya kuzaliwa mtoto wa kiume, lakini kuna mambo ambayo mtoto huyo wa kiume ameyabeba. Haleluya! Amen. Nimekwambia ya kwamba nitazungumza juu ya kichwa kinachosema ya kwamba shida ni mwanaume. Sikia nikwambie, katika ulimwengu tulio nao, matatizo unayoyaona na yanayoendelea ni kwa sababu shida iko kwa mwanaume. Maana yake kuna mahali ambapo mwanaume alikuwa chanzo, alikuwa sababu ya hayo matatizo. Kuna mtu hajanielewa bado. Sikia nikwambie, bustani ya Edeni, Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza alimweka akiwa mwanaume na akamwekea msaidizi mwanamke, lakini mwanaume alipewa maagizo ya kwamba kuna mambo unatakiwa ufanye na kuna mambo hutakiwi kufanya. Lakini mwanaume huyu alipoacha yale maagizo ya Mungu, Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alikuja kwa sura nyingine. Haleluya!
Amen. Yes.
Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna mfumo wa maisha alitaka Mungu ayaishi, lakini aliposhindwa kuyaishi, Biblia inaniambia ya kwamba huyu mwanaume yako matatizo aliyosababisha, na ndivyo ilivyo leo. Hata familia nyingi yako matatizo, lakini chanzo chake ni mwanaume. Sikia nikwambie, wanaongoza kuoa wake wengi ni mwanaume. Kuna mtu hajanielewa. Watoto wanazaliwa hospitali, lakini wanaongoza kufa ni watoto wa kiume. Kuna mtu hajanielewa tena pale. Nasema kwamba walioko magerezani wengi ni wanaume. Ukiangalia gereza, maeneo yanayoweka wanaume ni makubwa kuliko wanawake. Hii ni kwa sababu shida iko kwa mwanaume. Sikia nikwambie, Biblia inasema ya kwamba kuna mtoto akazaliwa.
Yes.
Alipozaliwa huyu mtoto, kuna majukumu alipewa kwa ajili ya ulimwengu. Na mtoto huyo sifa yake ya kwanza tumeona Biblia inasema ya kwamba ni mtoto wa kiume. Haleluya!
Amen. Yes.
Mwanaume ndiye amepewa dhamana ya usalama wa ulimwengu. Shetani akaingia ndani ya mwanaume, anasababisha matatizo. Matatizo unayoyaona, watoto wa mtaani unaowaona, kwa sababu ni mwanaume. Huyu mwanaume amemwacha mke wake, amekwenda kutembea na kahaba. Alipofanya hivyo, akasababisha hiyo nyumba kuvurugika, na ilipovurugika hiyo nyumba, maana yake wakazaliwa watoto wa mtaani, kwa sababu mwanaume ameacha wajibu wake. Ayayayayaya, come on. Oh, kuna mwanaume mmoja anaweza akawa dereva, lakini ana mke na amemwacha mke, ana wake wengine. Kuna madereva wako hapa, kila mkoa ana mwanamke. Ni kwa sababu Hajaelewa thamani aliyompa. Sikia nikwambie, iko thamani kubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanaume, na ndio maana shetani anamtafuta mwanaume, na ndio maana leo iko kampeni inaendelea katika ulimwengu ya kumfanya mwanaume awe mwanamke, maana yake mwanaume aolewe. Na ndio maana leo kuna watu wanaitwa mashoga. Sikia nikwambie, tutakwenda wapi kwenye ulimwengu ambao unatutengenezea sheria, lakini huo huo tena unazitangua sheria? Oh, wakati Umoja wa Mataifa unaanzishwa walikwambia ya kwamba ndoa ni makubaliano ya mke na mume, lakini leo hao hao wametunga sheria ya kwamba kuna haki za binadamu zinazoruhusu wanaume kuolewa. Oh, sikia nikwambie, dunia imeisha. Sheria za dunia zina mipaka na sheria za dunia haziwezi kuleta usalama kwenye maisha ya wanadamu. Iko sheria moja inaitwa neno la Bwana, inaitwa habari njema, inaitwa Biblia. Hii ndio sheria inayofanya mambo yawe balance. Nje ya Biblia mambo hayawezi kuwa sawa, kwa sababu sheria zingine, kuna kitu kinanipinga hapa, sheria zingine zinaweza kubadilishwa, lakini Biblia ni sheria isiyobadilika moja, lakini ni sheria inayotufaa kwa wakati wote na inawafaa watu wote. Ayayayayayayaya.
Yes, hallelujah. Hallelujah.
Sheria hazibadilishi maisha ya watu, na ndio maana pana watu wanawekwa magerezani, wakitoka wanaendelea na mambo yale yale, kwa sababu sheria hazibadilishi. Sheria iliyotengenezwa na mwanadamu haiwezi kubadilisha maisha yeye mwanadamu, lakini kuna sheria moja inaitwa neno la Bwana. Sheria hii haibadilishi maisha tu, lakini ni sheria iliyobeba hatima yako. Sikia nikwambie, uko duniani unaishi miaka yako inahesabika, uko wakati utakufa, na utakapokufa utakwenda kwa yeye aliyekuumba. Yeye aliyekuumba aliweka sheria inaitwa Biblia, inaitwa neno la Mungu, akataka uishi kwa hiyo, lakini umeikataa sheria, umeikataa sheria, umeishi unavyoona wewe. Sikia nikwambie, nje ya neno la Mungu watu wanaishi maisha ya ovyo. Nje ya neno la Mungu wanawake wako salama. Nje ya neno la Mungu wababa wako salama. Nje ya neno la Mungu vijana wako salama. Nje ya neno la Mungu watoto hawako salama, lakini ndani ya neno la Mungu kila mtu yuko salama. Na ndio maana tumekuletea leo habari njema ambazo ni neno la Bwana inakwambia anazaliwa mtoto wa kiume. Biblia inamuita Yesu. Huyu mtoto wa kiume, sikia nikwambie habari zake. Huyu mtoto wa kiume ni tofauti na wanaume wengine. Wanaume wengine wanaweza wakachepuka, Yesu achepuki. Wanaume wengine wanaweza kutelekeza watoto wao, wakatelekeza ndoa zao. Nimekuletea mwanaume mmoja, yeye asiyeweza kukutelekeza. Ukimpata Yesu ni wako kwenye maisha ya leo, ni wako kwenye maisha baada ya kifo. Huyu anaitwa mwanaume wa pekee ambaye ufalme wake, Biblia inaniambia ufalme wake hauna mwisho. Ufalme wa Samia una mwisho, na ndio maana leo ziko kampeni za kuwachagua viongozi, na hata mwakani tunao uchaguzi. Hii inathibitisha ya kwamba viongozi tulionao wote wana mwisho na wanapambana waendelee katika muhula. Yesu Kristo hana muhula kwenye utawala wake. Yeye ni wa milele, yeye ni wa milele. Alikuja kwa ajili yako baba, alikuja kwa ajili yako kijana, alikuja kwa ajili yako mama. Neno moja tu nataka nikwambie ya kwamba ili uwe ndani huyu mwanaume asiye na upendeleo, asiye na ubaguzi, ni kumkubali peke yake, ni kuacha dhambi yako, ni kuacha ulevi wako, ni kuacha sigara zako, ni kuacha matendo yako ya ovyo. Sikia nikwambie, hakuna anayeweza kumbadilisha mwanadamu, lakini Yesu Kristo ndiye anayeweza kubadilisha. Huyu ni mwanaume aliyebeba nguvu ya mabadiliko. Huyu ni mwanaume aliyebeba ukombozi. Hakuna mwanaume aliyeweza kumkomboa, na ndio maana leo tukikwambia ufe kwa ajili ya ndugu yako hauwezi kufa, ufe kwa ajili ya mke wako hauwezi kufa, lakini yuko mmoja anaitwa Yesu. Yeye Biblia inamtaja ya kwamba alikuja duniani afe kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako, yeye ambaye Aliyekuja duniani akasulubishwa akiwa uchi wa mnyama. Sikia nikwambie, kuna movie zinazotengenezwa zinamwonyesha Yesu ana mavazi, lakini nataka nikwambie Yesu alisulubishwa akiwa kama alivyozaliwa. Alikuwa anamtafuta nani? Alikuwa anakutafuta wewe, alikuwa anakutafuta kijana, anakutafuta bodaboda, anakutafuta dereva, anakutafuta mwalimu, anakutafuta daktari. Sikia nikwambie, hata kama umesoma una elimu ya namna gani, lakini kama una Yesu, elimu yako ni bubu, ni bure tu, maana hiyo elimu haina majibu. Oh, ukiwa daktari, ukiwa profesa, uprofesa hauwezi kukufanya uache dhambi, lakini Yesu Kristo anayo nguvu ya kufanya uache dhambi. Yesu Kristo anayo nguvu ya kubadilisha maisha yako. Yesu Kristo anayo nguvu yako. Haleluya!
Yes, amen. Hallelujah. Yes.
Nimemleta huyu mwanaume wa wanaume, yeye anakuita, anakwambia njoo, toka kwenye ulevi ulio nao. Anakuita njoo binti, toka kwenye ukahaba ulio nao. Anakuita kijana, toka kwenye uranzi ulio nao. Ninazungumza juu ya mwanaume wa wanaume, huyu aliye juu ya wafalme wote, aliye juu ya mamwene, aliye juu ya machifu, aliye juu ya kila chochote. Yesu Kristo yupo juu ya vyote, na sio juu ya vyote tu, yupo juu ya dhambi. Maana yake alishinda dhambi pale msalabani. Anakuita ili akubadilishe. Kwa nini unakawia? Kwa nini unakawia? Yesu Kristo ndio jibu la maisha yako kijana. Yesu Kristo ndio jibu, ndio jibu, ndio jibu. Ayayaya, kuna watu wanasafiri mchana wa leo, lakini hawana uhakika na safari yao. Hata huyo dereva ambaye unategemea kukufikisha huko, huyo dereva yeye mwenyewe.